Mswadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, wakati mwingine kuweza kukuletea taarifa mufti na vilevile sahihi kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini. Tuko hapa ili kuweza kukujuza ni yepi ambayo yameweza kujiri. Mtafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, wa kwetu wananiita Joash Onsare. Matangazo haya vilevile unayapata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook unatupata at TV47 Kenya, vilevile weza kuingia kwenye Twitter at TV47KE, na kwenye tovuti yetu maridadi kabisa unatupata www.tv47.co.ke, bila kusahau akaunti yangu ya Twitter ambayo ni @JoshOnsare. Moja kwa moja tunafululiza baada ya mashambulizi kufanyika mpakani mwa Isiolo na kaunti ya Laikipia iliyosababisha mauaji ya watu wanne na nyumba takriban 40 kuteketezwa, ikiwemo nyumba ya mbunge Hassan Odha. Mkasa huo umeibua mjadala wa machifu pamoja na manaibu wao kuweza kupewa silaha za kujikinga ili kuimarisha usalama eneo hilo.
The rangers ya conservation have turned to be ethnic militias. Rangers are supposed to be national police reservist. Ile bunduki wanabeba ni ya reservist. Reservist kumaanisha mahali hakuna polisi, wao ndio polisi. Ukiambiwa Rangers, and I want to tell them this, and ideally they are supposed to be under command of sub-county police commanders, but they are not commanded well. And I want IG, if he's listening to me, nafikiri yeye lazima afanye kazi, ahakikishe ya kwamba there is officers on the ground in the sub-counties waweze kuregulate the rangers. Unfortunately, bunduki ambayo inafaa kulinda wananchi inatumika kwa njia mbaya. Wanajichukulia kama hao ni shifta ya kabila yao. Hapana shifta ya kabila yao. Ikiwa wewe ni wa Laikipia North, bado wewe una mahali hakuna polisi, unatakikana ulinde usalama. Ukiwa pande yetu unafaa kulinda usalama. And my final appeal, if the rangers in Laikipia are not going to be disarmed, I want CS Matiang'i to arm our rangers also, so that where there is no police, at least Manyatta kama hii, chief yake hatachomewa nyumba.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kuwa kufuatia virusi vya korona kusambaa kwa kasi katika mataifa ya Ulaya, barani Afrika virusi hivi havijasambaa kwa kasi. Leo hii shirika la afya ulimwenguni WHO likiongozwa na Daktari Matshidiso Moeti ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo barani Afrika wamefanya kikao kutathmini ni mbinu zipi bora mataifa ya Afrika yanaweza kudhibiti virusi hivi.
That's a very accurate observation. Of course, in the last few days, in the last week, I would say we have now Senegal, Algeria, and Nigeria, which have got cases in addition to Egypt, which is on the African continent. I think what Kenya has started to do is a very good example. The president put in place a high-level platform mechanism involving not only the Ministry of Health, but other relevant ministries to work together to coordinate their action in order to make sure that the threat and the risk is addressed effectively, starting with at points of entry. So one of the things that countries should do is to screen people coming in in order to be able to detect what could be a case. WHO developed at the global level, because as you know, this is a global problem which has spread now to 61 countries. We developed a strategic response plan defining the actions that need to be taken by countries and by partners to help them. And we have organized from at the global level conversations with different donor countries, mainly to see if they can support countries. What I can say, without being able to tell you the exact amount that is available, is that the response from partners has been very positive. I think this is one instance where we can say, in a sense, we're all in it together. All sorts of countries are affected. We've seen it move from China. It's now in a number of European countries. It's in the United States. It's in Middle East countries. And we have had very good response from different partners, from the European Union, from the Western countries who traditionally will provide financial support for such work. And we, while we do not yet, as far as I understand from my colleagues, have all the money that we need, we do have sufficient to get on with improving the preparedness and the capacity of countries to respond to this outbreak.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tukisalia kwa taarifa sawia na hiyo ni kuwa Ali Gere, mfichuzi wa kanda ya ndege iliyobeba Wachina 239 kuingia humo nchini na kuibua wasiwasi na hofu miongoni mwa Wakenya kuhusu kuenea kwa virusi vya korona, akipata nafuu katika mahakama kufuatia kufutiliwa mbali agizo la kusimamishwa kazi. Watetezi wa haki za kibinadamu wamekashifu hatua hiyo vikali. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ana tathmini ya taarifa hiyo.
Kwa mujibu mwanaharakati wa haki za kibinadamu katika eneo la Bonde la Ufa Kefa Were, ametaja kuwa ushindi huo wa Gere mahakamani ni ushindi kwa kila Mkenya, kwa kuwa hatua ya Gere kusambaza video hiyo mtandaoni ilikuwa ya kizalendo.
Sisi kama taifa na pia nikiwa mwanaharakati, tungependa kusema kwamba kitendo hicho ni kitendo cha kihuni, ni kitendo ambacho hakina heshima kabisa, na tena kimefunja moyo wale wote ni whistleblowers ambao wamekuwa wakiongea na kutambua mambo ambayo yanaendelea. Kumfuta Mkenya kazi kwa sababu ametambua kwamba kuna ndege ambayo imekuja na Wachina, ili hali kuna Wakenya wanafunzi zaidi ya 100 ambao wako kule katika nchi ya China wameshindwa kurejea nyumbani.
Wakati huo Were ametilia shaka uwezo wa taifa hili kukabili virusi vya korona na kutoa wito kwa serikali kuu kuzishirikisha serikali za magatuzi kuwa na uwezo wa kukabili visa vyovyote vya ugonjwa huo vitakavyoripotiwa.
Kama malaria pekee ingali inatuua, inatuangamiza. Malaria ugonjwa mdogo, hata typhoid pato inatuangamiza. Sembuse ugonjwa wa corona ambao umetisha mataifa kubwa kubwa. Ukiangalia China yenyewe ni nchi ambayo kiuchumi ni nchi ya juu. Ukiangalia nchi kama Iran ambayo imeenda sana kieconomy, nchi yetu uchumi umetorora, matawa hakuna hospitalini, watu wamesembea, hakuna chochote, hata malaria peke yake hatuna hata Panadol. Sasa corona ikija, nakwambia tutaenda wapi? Tunataka tuambiwe mikakati ipi imewekwa hasa hapa Trans Nzoia. Corona ikishuka tujue tutatembeaje. Hata watu watakufa ni kama inzi.
Kauli yake Were inajiri siku moja baada ya gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba kuibua wasiwasi sawia.
Huko China inaitwa coronavirus. Nimeuliza hata watu wangu, mumenunua mask? Ndio tukisikia mtu hapa zote tuvae. Kama hamjanunua, can you buy the masks immediately? Sababu hii kitu inatembea kila mahali, unasikia imefika Brazil, sijui imefika Morocco. Na sisi je?
Hali kadhalika Were amependekeza mchakato mzima wa ripoti ya upatanishi wa BBI kuangazia jinsi ya kuwalinda wafichuzi wa sakata mbalimbali humu nchini.
Mimi napendekeza kwamba kama hii whistleblower, kama mimi nikiwa miongoni mwa wale whistleblowers, ningependa kupendekeza kwamba hii BBI ambayo inaenda kuleta sheria mpya waweke kwamba at least wale whistleblowers wapewe security ya kutosha, na mtu akiwa whistleblowers asitambuliwe ovyo ovyo katika nchi na kuweka uso wake wazi. Mambo mengine ni ya siri, ili aweze kulindwa mpaka ya wale wachunguzi wachunguze mambo hayo, watoe uchunguzi kamili ndio waweze kutambua jina lake yule whistleblower.
Zaidi ya watu 2000 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na virusi hivyo, bara la Afrika nalo likitikiswa na kiwewe cha kuenea kwa virusi vya ugonjwa wa korona. Boniface Barasa, Kitale mjini kwenye kaunti ya Trans Nzoia.
Na mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni yepi kuhusu shughuli nzima ama swala hili zima la korona. Tutumie maoni yako kwa 22047 22047. Anza na jina lako, unatutazama kutoka wapi na maoni yako ni yepi? Tukitoka kaunti ya Trans Nzoia hivi sasa tunaelekea kaunti ya Mombasa. Shirika la kuhifadhi wanyamapori nchini KWS tawi la Mombasa limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kuhifadhi wanyamapori kwa kuandaa matembezi ya kuhamasisha jamii kuwalinda wanyamapori, kwani ni rasilimali na ni kivutio kikuu cha taifa hili kwa kuleta mapato na vilevile kuinua uchumi. Ulimwengu unaadhimisha siku hii kila tarehe 3 mwezi Machi kila mwaka kwa kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa wanyamapori.
Asante sana mwenzangu, na kupata vyema kutoka katika kaunti ya Mombasa ambapo leo wanachama katika shirika la uhifadhi wa mazingira ama KWS wameandaa matembezi ya kuhamasisha jamii kuhusiana na siku hii. Haya ni baadhi ya maoni yao, watatuambia kwa nini wameandaa siku hii ya matembezi katika kaunti ya Mombasa na umuhimu haswa ni upi kwa jamii.
Asante sana. Kwa majina naitwa Raymond Chande na mimi nafanya kazi na Kenya Wildlife Service kama Customer Service Officer. Na kusema kweli siku ya leo ni siku ambayo dunia nzima ama ulimwengu mzima inasherekea siku ya wanyama pori.
Ambao si hapa Kenya peke yake bali ulimwengu mzima. Kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 3 huwa tunasherekea ili kuhamasisha jamii na watu wote kwa jumla kuhusu wanyama pori. Manake mtu asije akiona kuwa huyu ni mnyama pori ametoka nje ya mbuga akaanza kumchukulia hatua yote, lakini pia wale tunawahifadhi ni kwa sababu hata vizazi ambao wanakuja pia waje wajionee. Na pia hicho ni kivutio cha watalii kwetu Kenya. Mnavyojua tayari Kenya sana sana pesa zetu ama revenue inatoka sana sana kwa utalii. So huwa tunahamasisha pia wananchi wawe macho sana wakati tunafanya fly wawe pamoja. Sasa hii tuko na msafara kutembea kuanzia hapa Mapembeni Mombasa, tunaenda moja kwa moja mpaka kule Mama Ngina. So kama kuna maswali uko nayo kuhusu wanyama, kuhusu shida zote ambazo unapata, pengine wanyama wetu wametoka nje, wanavamia mashamba yako, uko huru. Tuko na ofisa hapa mbele wa kutosha ambao watajibu maswali yako kila mahali. Na ile national kabisa celebration inafanyika kule Ruma, ambao pia cabinet secretary wetu Mheshimiwa Najib Balala atakuwa kule na DG wetu. Kwa hivyo hapa Mombasa tunaifanyia hapa Mama Ngina.
Kupitia nyinyi kama shirika la uhifadhi wa wanyamapori.
Changamoto ziko nyingi, ziko nyingi kiasi. Na sana sana pengine tuseme kama mbuga za wanyama pori, kwa mfano hapa Mombasa ama hapa Coast, tuko na moja hapa ile mbuga ambayo iko karibu hapa kwetu hapa Kwale County ambayo inaitwa Shimba Hills National Reserve. Pale changamoto ziko ni kwa wakati mwingine wanyama wetu kwa sababu ya makiangazi ama nini wanatoka nje ya ile mbuga kwenda pengine kujitafutia. So utapata wakati mwingine wanavamia mashamba ya wenyeji wale ambao wamekaa karibu pale. So wakati mwingine ni changamoto. Unapata wengine kwa sababu haleti ripoti wanaenda wanawapiga, unaweza kupata ndovu ameumia mguu, ameumia mahali kwa sababu wananchi hawajui mambo ya kuripoti. So tunasema sana wakati mwingi unapata wanyama wamevamia shamba lako, ripoti kwetu sisi. Changamoto nyingine pia kuna mbuga nyingine, si mbuga za wanyama peke yake, pia kuna bahari. Bahari pia KWS kule wanahifadhi. Tuko na Mombasa Marine Park ambayo iko hapa karibu kwetu, tunahifadhi pia maeneo pale ndani ya bahari. Kuna samaki, kuna zile matumbao ambazo tunazika kwa kizungu wanaziita coral reefs. So unaweza pata pia watu wengine sana sana pia wavuvi wanaingia ndani ya ile mbuga kuvua samaki bila kufuatilia zile sheria, na si pale mahali tunahifadhi ile watu wajionee. Kile pia ni kivutio cha utalii. Kwa hivyo tunasema sana sana watu waangalifu. Tumetenga sehemu ambazo wavuvi wanaweza wakavua kando na pale ambapo tunahifadhi. So wananchi tafadhali, hizo ndio changamoto tuko nazo, na msiwe mkiingia mahali pale, ulizia. Pia mnakaribishwa kuja kuangalia kutalii. Kwa mfano Mombasa Marine Park, kuingia pale kujionea samaki corals ni 130, pesa kidogo sana, ambayo iko pale Mombasa Pirates pale, kwa karibu na pale. So tunakaribisha sana.
Ndio baadhi ya maoni kuhusiana na siku nzima hii ya ulimwengu wanapoadhimisha siku ya kusherehekea wanyamapori, ambapo taifa la Kenya linaungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku hii. Hapa katika kaunti ya Mombasa, wao wanasema watahakikisha kila jamii imepata uhamasisho kuhifadhi wanyamapori, kwani ni kivutio na kinaletea uchumi taifa hili la Kenya. Kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, nikiarifia TV47, niite Mohamed Atib Abdallah, kwako studioni.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, sijui umeadhimisha vipi, lakini tukitoka kaunti ya Mombasa sasa tunaelekea Kakamega, na ni kuwa polisi mjini Kakamega wanachunguza kisa ambapo mwili wa mvulana mmoja uliweza kupatikana umefungwa kwa kamba kisha kukatakatwa na baadaye mwili wake kuteketezwa juu ya kaburi la mzee mmoja anayedaiwa alimuua yapata wiki mbili zilizopita katika eneo la Indangalasia, Butsotso ya Mashariki. Mwili wa mzee Joram Hagonya aliyeuliwa awali ulipatikana na akina mama waliokuwa wakitafuta kuni katika msitu wa Kakamega ukiwa na majeraha ya upanga shingoni, huku uso wake ukiwa umemwagiwa kemikali ya asidi siku chache tu baada ya kuripotiwa kutoweka nyumbani kwake. Mwanahabari wetu Mulindi Kare na maelezo zaidi kutoka Kakamega.
Umati huu mkubwa umejitokeza nyumbani kwa mzee Joram Mahonya aliyezikwa wiki moja iliyopita. Kikubwa kilichowaleta hapa ni kushuhudia mwili wa jamaa anadaiwa kuhusika kwa mauaji yake yapata majuma mawili yaliyopita.
Na mzee alipotea akauawa, tena akaokotwa msituni.
Inadaiwa mshukiwa ambaye ametambuliwa kuwa Shem Mukunga amekuwa na hulka ya kuhatarisha maisha ya wenyeji eneo hili na kwamba ndiye mshukiwa mkuu katika mauaji ya mzee Joram. Hivyo wenyeji wenye ghadhabu waliamua kujichukulia sheria mikononi pao na kumuua.
Mwenye anaitwa Shem ameshikwa na raia wenye wamekuwa na ghadhabu kwa tuhuma kwamba walishiriki kwa kumpoteza mzee mmoja na kumuua na kumchoma. Sasa mob justice ndio imeshika huyo Wameua, wakafunga kwa kamba, wakakatakata na wakachoma, na hiyo yote wamekuwa ikifanyia kwa kaburi ya mzee ambaye alipotea na akapatikana.
Shem kifo yake ni suspect kwamba alikuwa kwa wale ambao waliua Mzee Joram, walipoteza Mzee Joram wakamchoma wakamuua. So ameuawa na mob justice. Hasa hata tumeshangaa sana kuona kitu kama hii kwa hii area Indangalasia.
Imewachukua maafisa wa polisi zaidi ya saa 4 kuondoa mwili wa mwenda zake katika eneo hilo, huku baadhi ya wenyeji wakieleza kustaajabishwa na kisa hiki.
Hata analala wapi, aishi wapi? Sasa ndio tumempata tu kama amekufa. Sasa sisi hata tumeshangaa, tujaiona kitendo kama hii tangu tusaliwe.
Yale yenye imefanyika, tumepata kama huyo kijana amekufa na amelala pale, amefungwa na makamba na amewekelewa tu kaburi ya mwenzake yule mwenye alikuwa amelala.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Indangalasia kwenye kaunti ya Kakamega, jina langu ni Mulindi Keri.
Nam, kwa taarifa hiyo kutoka kwake Mulindi Kare inatupeleka kwenye mapumziko mafupi tu, lakini tutakuwa tunarejea na mengi zaidi. Kwa sasa zidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Facebook TV47 Kenya, ingia kwenye Twitter @TV47KE, weza kuingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke, bila kusahau SMS ama ukipenda arafa fupi ambayo ni 22047 22047 ndo nambari ya arafa fupi. Anza na jina lako na tutazama kutoka wapi na maoni yako ni yepi kuhusu taarifa zetu ambazo zimo hewani kwa sasa. Hivi sasa mie na Ann Wairimu tunapunga unyunyu, lakini tunarejea na mengi zaidi.
Kitale Town, Kitale.
Nam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuganda na TV47 kukupa taarifa mufti na vilevile sahihi. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za Shina la Upeo siku hii ya Jumanne tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020. Tukifululiza hadi kaunti ya Uasin Gishu ni kuwa foleni ndefu zilishuhudiwa katika makao makuu ya mamlaka ya kudhibiti uchukuzi barabarani NTSA kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa mjini Eldoret, ambapo hii ni baada ya kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power kukatiza nguvu za umeme katika afisi hizo kutokana na deni ambalo alijalipwa na mamlaka hiyo. Madereva wa magari ya kibinafsi na yale ya abiria waliofika mapema kwenye mamlaka hiyo walikosa kupata huduma siku nzima baada ya shughuli kukwama kutokana na kukosekana kwa nguvu za umeme katika afisi hizo, huku wengi wakilalamikia kupotezewa muda na vile vile pesa.
Naam, kutoka kaunti ya Uasin Gishu, nyuma yangu ni wenyeji wa kaunti hii na wengine kutoka maeneo tofauti ya kaskazini mwa bonde la Ufa katika makao makuu ya mamlaka ya kudhibiti usalama barabarani, ambao wanasema wameweza kushinda hapa kutoka asubuhi mwendo wa saa 11 hadi sasa wakati huu ambapo wanasema hawajawahi pata huduma ambazo ziliwaleta hapa hii leo, na tutaweza kuzungumza na baadhi yao waweze kutuelezea waliweza kufika hapa mwendo wa saa ngapi, na ni masuala gani ambayo yaliwaleta hapa siku ya leo. Labda tuweze kuzungumza na mmoja wao aweze kutuelezea, je, ni nini ambacho kilikuleta hapa na hali iko vipi? Nitakushikia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Maxwell Wekesa, natoka Kitale Mount Elgon. Nilikuja hapa saa 11. Nimepanga hapa laini mpaka sasa hivi sijahudumiwa. Na kwa karatasi yangu ukiangalia nilikuwa booked niwe served saa 3 kamili. Saa 3 kamili imefika, sijaona chochote kikifanyika. Kitu chenye naomba tu serikali hii huduma wasambaze kwa huduma centers kwa kila kaunti ili sisafu wananchi, kuliko kuleta mahali kama hapa na watu wanasongomana na huduma ni mbaya, watu hawasaidiki.
Watu wa mahala hapa, tuseme kidogo kuna mapendeleo and there's a lot of corruption because kuna watu ambao wanapewa nafasi ya kuingia licha kwamba wamekuja nyuma ya wengine. So tunaomba ya kwamba tupewe huduma, maana sisi ni wana Kenya na tuhudumiwe kwa usawa.
Ambao wameweza kufika hapa kuweza kupata huduma na hawajaweza kupata huduma hizo hadi wa sasa. Jinsi ilivyo, mtazamaji, unaona kwamba foleni ni ndefu na watu hao wote wanasema waweze kupata huduma haraka iwezekanavyo ambazo ziliwaleta hapa. Je, tutazungumza na mmoja wao aweze kutuelezea, wewe huduma gani ilikuleta hapa leo?
Mimi nilileta ku apply for the new license na nilifika hapa 6 o'clock. I was here yesterday. Ikakuwa line mrefu sana, nikasema nikuje leo asubuhi. Nilikuja hapa 6 o'clock mpaka saa hii hakuna kitu ilifanyikana. Ilifika around saa 4 ndio tukagundua kwamba stima ilikatwa. Nashangaa how ridiculous it is. Ati Kenya Power wanaweza katia NTSA stima. Seriously, I mean, that's ridiculous. Up to saa 4 ndio sasa stima zimerudishwa, kukaa kidogo, laini inaenda polepole, mara kidogo, it's just ridiculous. Alafu wanapatiana hizo ati sijui deadlines, eh? Watu hapa wamekaa hapo for 3 4 for 3 to 3 days. Na mimi nashangaa, mimi niko kazini, nimeomba ruhusa leo peke yake. Sasa nisipotumika leo, kazi yangu ni udereva, sina license. Serikali lazima iangalie hao watu wote hapa, they are wasting a whole day yenye ungekuwa wamefanya kitu ya maana kwa nchi kuliko kuwekwa kwa hii line. They have to change their systems. So we are very disappointed with the whole service, the whole practice. We are not happy. The services are terrible. Yeah, okay, the staff are trying. Tukiangalia wanajaribu kutupatia customer care kidogo, lakini the service, sijui network, sijui nini. I mean, we are paying a lot of money. For me, I've paid, like, if I can show you from my nini invoice, I've paid, this is, if you can see, 3,050 shillings, and it's me alone. All these other people have paid the same. Kwa nini system gani hizi serikali haiwezi nunua ya kutengeneza ya kufanyia watu? Yeah. Yeah, we should be given better services. This is wrong. Yeah. If I lose my job today, I cannot go to the government niwaambie nisaidie.
And I need this license for me to drive. I need it. Otherwise niende hapo tena mapolisi ndio wamenishika. It's so frustrating. And it's me alone. I am lucky mimi natoka Eldoret. I am happy, niko kwa line na watu hapa coming from Lodwar, coming all the way from 5 days seriously. We should be serious with what we are doing. This is so frustrating.
Naam, ni hali ambayo wakazi hawa kutoka maeneo tofauti ya kaskazini mwa bonde la Ufa wanasema serikali, kwa sababu ni walipa ushuru, iweze kuhakikisha kwamba wanapata huduma ipasavyo. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chitwa.
Nam, shukran sana mwandishi wetu Calvin Chitwa kutoka Eldoret. Ujumbe umefika. Sijui mpenzi, maoni yako ni yepi kuhusu taarifa hii? Je, huduma ulipo zinatolewa ipasavyo? Tutumie kwa 22047 na tutasoma kadri tunavyozidi kusonga mbele. Tukielekea katika kaunti ya Nakuru ni kuwa huku wengi wakijiandaa kwa ajili ya mkutano BBI ambao utakuwa katika eneo la Nakuru, wakazi wa kaunti ya Nakuru wanarai kuwa viongozi na wengi wa wananchi wamechotwa na mchakato huo na kusahau kuwa uchumi wa nchi unazidi kuzorota. Mtazamaji wetu ama ukipenda mtangazaji wetu Chichi Josephine aliweza kuzungumza na Wakenya hapo awali na sasa anatujuza.
Na mwenzangu, kama ulivyosema, kijoto cha BBI hapa katika mji wa Nakuru kimepanda, na basi nimefika hapa pia ili kutaka kujua maoni ya wananchi kuhusiana na mchakato mzima wa BBI. Wengine wanasema kwamba baadhi ya wale ambao nilikuwa nimeongea nao awali walisema kwamba uchumi umezorota kwa sababu kuwa kila mtu ameweza kuweka akili zake sana katika BBI, na ndiposa nimefika hapa leo ili kutaka kujua maoni ya wananchi wa Nakuru kuhusiana na mchakato mzima wa BBI. Na kama unavyokumbuka ama kama unavyojua ya kwamba BBI inafika Nakuru wiki hii, na basi nitaweza tu kuungana na wenyeji wa Nakuru waweze tu kunieleza kwa wao wanaona vipi. Je, BBI imechangia kuzorota kwa uchumi? Uniambie tu jina lako na kulingana na wewe unaona vipi. Je, BBI imechangia katika kuzorota kwa uchumi?
BBI, I'm Kevin though. My name is Kevin though. BBI imechangia kuzorota kwa uchumi because ni kama kila mtu anazungumzia BBI. Kenya ningeomba ni serikali iwachane na story na BBI na ifocus na maendeleo na wananchi. Itatusaidia sana.
Wewe kama kijana, labda kuna vile ungetaka kiongozi wako wafanye, tuseme labda katika mji wa Nakuru kiongozi kama Lee Kinyanjui tunamtumia kama mfano, unataka hasa nini aongelelee nini kuhusiana na vijana?
Vijana wawache pombe. Hii mabaa ndogo ndogo kwanza zifungwe kabisa. Vijana wa focus on kujenga nchi.
Asante sana. Kwa dakika za kuhesabu nitaweza kuongea na mwingine hapa kwake yeye aniambie, je, wewe unaona vipi BBI imechangia katika kuzorota kwa uchumi? Karibia tu hapa uniambie kwa jina lako kwanza, uanze kwa jina lako.
Mimi kwa majina Joseph Mugera, lakini naongea kwamba mambo ya BBI kweli imeleta shida sana, kwa sababu kila mwananchi anashughulika tu kwamba kujua BBI itakuwa wapi, akimbie huko. Sasa mambo ya BBI imetuletea uchumi, imezorotesha uchumi kabisa. Tungependa ya kwamba serikali ichukue jukumu, hata hii kitu ingesimamisha kidogo majukumu ambayo tulikuwa tumetuwekea malengo, serikali itekeleze hayo, kwa sababu hata tukikimbia mambo ya BBI, kila kitu ikitokea wanasema imetokea, kama BBI imetokea, tuende referendum, ina tuwastia time, inachukua pesa mingi, hatuoni inatusaidia.
Naam. Wewe kama mtu wa boda boda ama mkulima mdogo, je, ungetaka nini hasa ifanyike hasa katika mji huu wa Nakuru?
Kwa hii mji kweli, kwa vile nimeona vijana wengi hawana kazi, wanatembea, wanazurura, wanakuwa wanaleta uhalifu. Sasa mambo ya BBI inaonekana sasa waingilia katikati, tupate vijana wapate kazi, ndio wasizurure, wasipige watu ngete by the way.
Asante sana kwa muda wako, na labda pengine nitaweza tu kuongea na mwingine ambaye jamaa utanieleza jina lako na unieleze kwa kulingana na wewe unaona vipi BBI. Je, BBI imechangia katika kuzorota kwa uchumi, na wewe binafsi waweza taka nini hasa itendeke?
Kwa majina naitwa Harrison. BBI imechangia kwa kuzorota kwa uchumi Nakuru. Kama unavyoona saizi hata tuyuko kazi. Saa zote kila mtu ni BBI BBI. Hawa viongozi wanafaa waangazie mambo muhimu kama sasa hii ugonjwa inakuja ya corona. Sasa wanaruhusu hao watu waingie Kenya na wanaona venye kazi ni BBI BBI. Mi naona hii BBI inatuharibia hata time. Ukiangalia mwenzangu, kama hii side nyingine ya hizi nyumba, watu wamefunga makazi, hakuna kazi. Juu nyumba hii, juu ya hizi nyumba bado hakuna watu.
Kunaonekana hakuna kazi, kila mtu kila siku ni kufunga kufunga. Uchumi imekuwa ni ngumu sana kabisa kwa nchi yetu. Yes.
Asante sana kwa muda wako. Na mkumbuka hayo ni baadhi ya maoni wa wenyeji wa Nakuru wakisema kwamba wimbo umekuwa ni BBI kila wakati, na wanasema kwamba hasa serikali inafaa kulenga hasa katika kuwapatia vijana kazi, na pia inafaa kulenga katika mambo ambayo yanaweza kukuza uchumi, na hasa katika kaunti ya Nakuru wanasema kwamba wengi wameweza kufunga maduka yao, hivyo basi wakisema kwamba uchumi hasa katika mji wa Nakuru umezorota, na basi wanasema kwamba ingawaje hata BBI inafika katika mji wa Nakuru wiki hii, kwa wao wanaona hamna haja kuu kuweza kushughulikia na mchakato mzima wa BBI. Basi kutoka kwangu sina la ziada, ila nikurudisha kwako studioni. Jina langu ni Chichi Josephine.
Na bila shaka tunatoka kaunti ya Nakuru tunaelekea kaunti ya Kisumu. Kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Kisumu imemtaka gavana Anyang' Nyong'o kuwajibikia suala la afya ambalo kwa sasa limesalia kuwa donda sugu kwa wakazi, wakiongozwa na Vincent Jagongo ambaye ni mwakilishi wodi wa Kisumu Magharibi. Baada ya kuzuru hospitali ya Kisumu, walibaini kuwa kucheleweshwa kwa fedha imekuwa moja kati ya kiini kikuu kinachosambaratisha pakubwa huduma za afya kaunti hiyo.
Kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Kisumu sasa inamtaka gavana Anyang' Nyong'o kuwajibikia suala la afya ambalo kwa sasa limekuwa kero kwa wakazi. Kamati hiyo ikiongozwa na Vincent Jagongo, mwakilishi wadi wa Kisumu Magharibi, baada ya kuzuru hospitali ya Kisumu, wamebaini kuwa kucheleweshwa kwa fedha imekuwa moja kati ya kiini kikuu cha kusambaratisha pakubwa sekta hiyo.
The problem that we are facing as a county is the issue of money. The flow of money from the finance department to the health facility to the Department of Health is poor, and that has caused a lot of challenges to our people. I would want to urge the governor that we need to decentralize issues to do with money from the finance department to other departments. And that's why the assembly came up with a bill that we call 2019 Kisumu County Health Bill that has stipulated how we should decentralize that money. We need to have a pool for money meant for health services within the Department of Health, because without that, we may not have solution to this problem.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Kisumu Daktari Joseph Okeso amepuuzilia mbali madai kuwa kaunti hiyo imedorora kwenye masuala ya afya.
But for those hospitals, some had received their funds, others delayed, and even the ones that may have delayed because of the processing of the monies should start receiving their monies from tomorrow. Those were few, not all the hospitals actually, but a number that had not received. That's the fact of the matter. So far, yes. I may not be able to give the exact figure now, but I know that last week I signed multiple AIEs for the hospitals, meaning money was now supposed to be processed from the finance department.
Hata hivyo, kamati hiyo imeitaka serikali ya kaunti kuwa mstari wa mbele kuwapandisha vyeo wahudumu wa afya ili kupunguza migomo ya mara kwa mara.
We would also want to ask that we need to motivate our staff by paying them in good time. There's no need why you should delay with the salary of workers without paying them in good time. I believe if we pay them in good time, they'll feel motivated, because one of their challenges is that they don't get the NHIF in time. And that's something that can be sorted out. Let us not wait and wait until people go to strike is when we want to sort out these issues. Let it be sorted out in time so that we make our staffs be motivated so that they give services to our people of Kisumu County.
Imesalia kuwa hali ya vuta ni kuvute kwenye swala la afya, huku mwananchi wa kawaida akizidi kuumia. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Na mpenzi mtazamaji, naarifiwa kwamba muda hauko nasi, lakini kwa sasa ni kuweza kutamatisha. Asante sana kwa kuwa mtazamaji mwema. Zidi kutazama TV47 kwa taarifa hizi na zingine ambazo zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 1.
Juu ya alama ambapo utaweza kuzipata kwa kina zaidi, na vile vile shukran kwa kuweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, Twitter @TV47KE na vile vile kwenye tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke. Na nikisoma mbili tu, anasema anaitwa Thuku Githinji, anasema anatutazama kutoka Doha live. Mwingine hapa anaitwa Jack Macharia KE, anasema niko ndani, yani niko in. Asante sana kwa kuweza kuwa mtazamaji mwema. Tutazidisha shughuli nzima kwenye mitandaoni, hivyo basi shukran kwa wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, asante sana, wakiongoza na Emmanuel Inonda, asante sana. Na vile vile tumekuwa naye mtafsiri kwa lugha ya ishara ambaye anafahamika kama Ann Wairimu, na mi wa kwetu ananiita Joash Onsare. Ukuwe na utazamaji mwema bila tashwishi lolote. Kwaheri kwa sasa.